Samahani kwa hiyo itilafu ya kisauti kidogo, mtazamaji. Naitwa Patrick Kanga. Washa tuanze taarifa zetu asubuhi ya leo, ambapo wahudumu wa bodaboda katika eneo bunge la Lurambi wameandaa uchaguzi wa viongozi wao, akisema ni mara ya kwanza kuweza kufanya zoezi kama hilo. Mwenzangu Dana Bwaya Ndunde ana kina cha taarifa hiyo.
Wakizungumza baada ya kumaliza uchaguzi wao, wanabodaboda hao wakiongozwa na mwenyekiti wao aliyechaguliwa Bernard Omwaka, anasema nia yao ni kuona kuwa wameweka wenzao pamoja na kuwapa mafunzo yatakayowasaidia kujiingiza kwa biashara ya kuwanufaisha maishani siku za usoni.
Kwa hivyo mimi ninafurahia ndani ya moyo wangu kuweza kukua chairman ambaye amechaguliwa na watu, si ambaye amefungiwa kwa boardroom alafu akatolewa, bali nimepigiwa kura na wenzangu na ninaheshimu uamuzi ambao wamefanya. Hapo awali kuna uchaguzi ambayo ilikuwa inafungiwa ndani ya nyumba, watu wanajitoa pale kwamba ni viongozi, na sasa hiyo wakati tumepigana tukaona ya kwamba tukaweza kumaliza hiyo dhana ya watu kuweza kuchaguliwa tu kwamba huyu ndio fulani, huyu ndio fulani. Kila uchaguzi wetu wa bodaboda imekuwa ni machairman, hatukukuwa na msukosuko wowote. Tumekuwa na uchaguzi wa amani, lakini mimi nahakikishia kwamba uchaguzi vile nimepita, wote ambao wameshiriki katika hii exercise, my chairman, wote sasa tunarudi katika timu moja.
Viongozi hawa wameapa pia kushirikiana na maafisa wa polisi kwa minajili ya usalama wao pamoja na masuala mengine.
Na kumekuwa na malalamishi sana na national government ya kwamba sekta bodaboda inatumika kwa vitu vibaya, mambo mabaya. Tulitaka ya kwamba tuungane pamoja na bodaboda vile tumechaguliwa, tuweke vichwa pamoja ili hali jina letu liwe safi, kwa sababu ukiangalia katika sekta hii ya bodaboda tuko na vijana wetu ambao tumesoma, wamesoma, wanahitajika wakuzwe, maana wanatafuta ili hali wakuzwe wapate kazi viti za hapo juu hapo mbeleni. So ningependa kwamba tutaungana na national government tukiwa chini ya rais wetu William Samoei Ruto pamoja na OCPD ambaye ni wa Kakamega.
Uchaguzi huu umewapa wanabodaboda fursa ya kuwachagua viongozi wanaowataka, huku wakielezea kuwa na imani nao wataweza kuendesha sekta hiyo vema na kuwanufaisha wanachama wake. Hizi hapa kauli zao.
Fikiria sisi kama wanabodaboda ndio tumevunja rekodi ya kupiga kura. Miaka ingine yote hatupigangi kura, tunaambiwanga tu fulani ndio overall, fulani ndio overall, lakini leo tumepiga kura na kura imeenda mzuri.
Mambo ya ulaghai, tusihusike katika mambo ya ulaghai. Kwa sababu gani? Jina la bodaboda limeharibiwa na watu wengi kwamba bodaboda wengine ni wezi, wengine ni majambazi. Lakini hapa Kakamega naona ofisi ambayo imeingia ikileta discipline mzuri, ambapo najua kwamba bodaboda wataheshimiwa. Mtu akifa, mtu wa bodaboda anakuanga kama tu ametupwa.
Asante, na tutafanyia wale watu wa bodaboda, tutawafanyia kazi kwa njia ambayo inatakikana. Hatutakuwa tunasema ya kwamba tunapakua.
Ni shughuli iliyosimamiwa na afisa wa masuala ya kijamii katika Tume Huru ya Uchaguzi eneo bunge la Lurambi, Laura Sambuni.
Kura turnout ilikuwa 100%, kila memba alipiga kura. Itilafu kidogo ambayo tulikuwa nayo ilikuwa upande wetu wa ballot papers ambayo tulisikizana na members vile itakuwa. Kulikuwa na mchanganyiko wa picha na majina, lakini tukakubaliana kwamba tutaenda na majina. Hatimaye tumefanya kura kwa in a good way.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.